Mstari wa kwanza. Biblia inaposema katika mwaka aliyokufa mfalme Uzia, Isaya alimuona Mungu. Ndio huyo Uzia anayetajwa hapa. Uzia wakati yuko vizuri alifuata maadili ya kiungu, akafanya sawasawa na neno la Bwana. Kilichomuua Uzia ni kwa sababu aliingilia sekta sio yake. Bwana asifiwe. Kwa sababu Mungu alipomuinua akawa pamoja na Mungu. Biblia inasema Bwana akawa pamoja na yeye. Hapo akajitia nia amtafute Bwana. Bwana asifiwe sana. Endelea kusoma usikie.
Aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu.
Ndio.
Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha.
Muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Nyanyua mikono yako juu. Sema muda alipomtafuta Bwana. Tamka mpaka mizimu ya Kichaga isikie. Sema muda alipomtafuta Bwana. Muda alipomtafuta Bwana, Bwana alimfanikisha. Leo UKIMTAFUTA Bwana, Bwana atakufanikisha. Kwenye nyumba yako atakufanikisha. Kwa watoto wako atakufanikisha. Nyanyua mkono wako juu, sema leo nikimtafuta Bwana. Leo nikimtafuta Bwana, Bwana Mungu wa Israeli atanifanikisha mimi na nyumba yangu, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu, atanifanikisha kwa jina la Yesu. Kwa Yesu makofi ya heshima, haleluya. Uzia alimtafuta Bwana, alijitia nia. Kumtafuta Bwana kunahitaji nia. Ili Mungu akufanikishe kunahitaji uwe na nia. Ili ufanikiwe kazini kwako na kufanya inahitaji uwe na nia ya kazi. Ili utoboe, hata kama kuna watu wamekwambia huwezi kutoboa, mwanangu jitie nia. Kuna watu maisha haya wanapokuona kuona wewe utaendelea kufanya kazi ya chekechea, kumbe Mungu anakuona wewe sio mwalimu wa chekechea tena. Bwana ukimtafuta yeye kazi yake ni kufanikisha kwa watu wanayemtafuta. Leo tunakwenda kumtafuta kwa maombi. Kama ni mzembe utakaa pembeni. Wanaomtafuta Bwana watafanikiwa, kwa watoto wao watafanikiwa, kwenye nyumba zao watafanikiwa, kwenye nyumba zao watafanikiwa. Hata kama kuna ndoa inapumulia gesi, nasema utafanikiwa kupata amani. Hata kama ufai utazaa, hata kama uhubiri utaanza kuhubiri. Sema amina, haleluya. Ukiona jirani yako analala, muame kiti, inawezekana ni mlogaji wako, mkimbie. Walogaji tunao mpaka makanisani. Ukishangilia timu ya Yanga, macho yako yanakodoa kwenye kioo pale pale. Haya, pepe sehemu nyingine, uangalie goli lafungwa na nani. Kanisani unajizima data. Bwana asifiwe. Leo kama unajizima data, mimi nakupa internet kwa jina la Yesu. Liwake tena. Kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea internet ya kiroho. Washa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi ya heshima. Hatukubali kuona wachawi makanisani. Wanangu, leo tunajitia nira. Aliyekufumua tunamfumua, aliyekuroga tunamroga leo, aliyekuangia tunampiga, tunampiga. Sema amina, haleluya, haleluya.
Jesus!
Uzombi wache nyumbani kwako, hapa kanisani tumekuja kutafuta nani? Sema yes. Hakuna uzombi hapa mwanangu, komaa kutafuta Mungu. Watu wenyewe mji unaitwa kwa wagumu. Usipokuwa mgumu utakuwa mwepesi mwepesi hivyo hivyo. Utaroga mpaka na vitoto vidogo. Endelea kusoma mwanangu.
Amen, amen.
Soma.
Akatoka akapigana na Wafilisti.
Biblia inasema hivi, alipomtafuta Bwana, Bwana alipatikana, alimfanikisha, akatoka apigane na Wafilisti. Leo tunamtafuta Mungu mwanangu. Leo tunapomtafuta Mungu, Bwana atatufanikisha kutupa nguvu.
Nguvu za kupiga mizimu ya kwetu.
Hey.
Bwana atatupa nguvu kuwafumua wachawi wako wagumu wanayekuangia kila siku.
Kabisa.
Bwana leo ukimtafuta atatupa nguvu mpaka majirani wauguao presha zitawaachia. Yesu atawaponya leo. Yesu atawaponya leo. Yesu atawaponya. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Uzia akatoka akaenda apigane na Wafilisti, ikawaje? Aliwafumua. Endelea.
Akauvunja ukuta wa Gathi.
Leo tunavunja ukuta uliokuzuia. Sio Gati yule, anajua na maisha.